Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa katika Kristo, tumekutanika pamoja mchana huu kwa lengo la kumwombea mpendwa wetu David Edward Tarimo ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika makao yake. Kama binadamu, yawezekana kwa namna moja au nyingine alishindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa sala zetu na kwa adhimisho la misa takatifu anashirikishwa utukufu wa Mungu. Lakini pia kwa namna pekee nitumie fursa hii kuwapa pole wote waliofikwa na msiba. Poleni sana familia ya Tarimo. Sambamba na hilo, maandiko matakatifu yanatutia nguvu na kutuimarisha kwamba pengine maono ya mwanadamu na uelewa wa mwanadamu ni tofauti na Mungu anavyotuonelea na anavyotaka tuwe. Somo la kwanza tumelisikia kitabu cha Hekima, namna pengine tungependa tuwe hivyo au tungetamani Mungu atukirimie hayo kama mwenye hekima alivyotuandikia, kwamba pengine mimi au wewe ningetamani niishi milele yote, au ningetamani niwepo, ikiwezekana nione uzee nikiwa mzee kabisa najikongoja, ndipo Mungu anichukue. Lakini leo somo la hekima linasema uzee uliotukuka si hasa miaka Mungu alonikirimia katika dunia hii, bali uzee uliotukuka ni namna nilivyoweza kumtumikia Mungu hata kama na miaka mitatu ya kuwapo katika dunia hii. Huo ndio uzee na ndiyo hekima ya Mungu. Na ndiyo maana maandiko matakatifu kitabu hicho hicho cha Hekima kinatuambia, japo macho yetu yanaona kama David amechukuliwa akiwa bado, lakini mbele ya Mungu ni hekima iliyo kuu ya kushirikisha utukufu wake katika wakati huo ambao kwake ni wakati uliotimilika. Katika macho ya binadamu wetu tungeweza pengine kuona kwamba Mungu ametutendeje katika familia yetu au familia ya Tarimo. Mungu hakuwa na huruma, kwa nini afanye haya yaliyotukia machoni petu? Lakini tunalo tumaini kwamba Mungu amefanya hayo kwa kuwa alione na mpendeza mpendwa wetu David aondoke katika hali ile aliyoondoka, apate kutufundisha sisi mapendo ya Mungu katika familia yetu, kwamba tunapaswa kila mara kujichotea hekima iliyo njema, hekima ya kuwa na hofu ya Mungu kila mara. Ndiko kukesha tukimngojea Mungu ajaye wakati wowote kadiri ya mwenyewe anavyoonelea. Tunaendelea kutiwa moyo kwamba kila mara maisha yetu, namna tulivyofika hapa duniani ni Mungu mwenyewe anajua, na namna tunavyoondoka katika maisha haya ni Mungu mwenyewe anajua. Licha hata wanasayansi wakijaribu kutafuta namna kwamba wangeweza kujua mtu huyu anakujeje kujeje, na wangeweza pengine kutafuta kwamba akae hapa maisha yake yote, lakini Mungu anaendelea kuwa Mungu, kwamba namna tunavyofika ni yeye peke yake anajua, na namna atakavyoondoka ni yeye peke yake anajua. Na ndiyo maana anatushirikisha kwamba tusiwe na hofu, tuwe na tumaini kwake. Tunapoona yanayotukuta katika maisha yetu, ni nafasi ya kujifunza kwamba Mungu kumbe hata mimi niliposimama hapa kwa namna yoyote ile anaweza kunichukua bila mimi mwenyewe kujua kwamba ndio muda wangu. Cha msingi naalikwa wewe ndugu yangu, naalikwa tukeshe katika kumtafuta Mungu kwa sala zetu, kwa majitoleo yetu, katika kila jambo lililo jema tunalolitenda ndilo linalotustahirisha kutuongezea mafuta kuweka katika taa zetu ili ziendelee kuwaka milele yote. Tumesikia pia katika Injili ya Mwinjili Luka, anatushirikisha Kristo anapowakumbusha mitume wake kwamba daima wakae wakiwa wamefunga viuno vyao, yani wapo tayari katika safari, wakiwa wanakesha, wakimsubiria bwana harusi ajapo. Bwana harusi huyu ni nani? Ndipo katika hali hiyo ni pale bwana harusi anapokuja katika sherehe kama ilivyokuwa desturi zao. Pengine sherehe zilikuwa zinafanyika usiku wa manane, na hivi anapowaambia ajapo bwana harusi akute mnakesha, manake atakapoingia usiku wa manane akute wangali macho na taa zao zinawaka tayari wamlaki ili waweze kuingia katika ukumbi wa harusi. Kwetu sisi ukumbi wetu wa harusi au bwana harusi huyu anapotutembelea ni wakati ule ambapo Mungu anatushirikisha utukufu wake katika hali ya kuondoka maisha haya kuingia maisha mengine ya utukufu. Anaposema awakute mitume taa zao zinawaka na wapo tayari, vivyo hivyo na sisi tunakumbushwa anapokuja Mungu kutuchukua katika uzima huu, akute taa zetu zina mafuta ya kutosha, zinawaka, zina uwezo wa kuvumilia mpaka usiku wa manane anapokuja bwana harusi, ili tuweze kuandamana naye. Usiku wa manane huo kwetu ni nini? Ni sisi kukaa katika uvumilivu wa kutokukata tamaa katika neno la Mungu na kumtafuta Mungu. Licha changamoto tunazozipitia, magumu tunayoyapitia na mengine ambayo pengine macho yetu yanashindwa kuyafumbua kwa haraka, yote hayo ni makusudio ya Mungu ili tuweze kukamilika siku kwa siku na hatimaye tuweze kustahilishwa kumlaki katika harusi yake ya mwisho. Mpendwa wetu David kwa namna ya pekee ameshirikishwa utukufu wa Mungu katika hiyo ambayo Mungu amependa kumchukua. Kwetu sisi tulioyasikia yaweze kututia nguvu na kutuimarisha kwamba mpendwa wetu Mungu amependa kumchukua kutoka katika uzima huu ili amshirikishe utukufu wake. Sadaka yetu kwetu ni nini? Na kitu gani kizuri kwa mpendwa wetu? Ni sadaka ya misa takatifu. Ndiyo sadaka pekee kwa mpendwa wetu David pale alipopumzika na alipolala. Sala zetu, majitoleo yetu, ni kwa umoja wetu tulivyokutanika hapa, ni sadaka pekee na nia pekee kuonesha mapendo halisi kwa mpendwa wetu. Na ndiyo hiyo sala inayomshirikisha na kumfanya aweze kushiriki utukufu wa Mungu. Tunaalikwa ndugu zangu katika Kristo, tutafute nia namna nyingine kwamba ni kwa namna gani Mungu angeweza kutuachia labda hata miaka 5, miaka 6 ijayo. Pengine Mungu ameona inampendeza zaidi iwe hivi ilivyotokea kuliko miaka ambayo ingekuja mingine. Ndiko kusema sisi wanadamu safari yetu kila mara ili kuelekea utukufu lazima tupitie kifo. Kumbe ni hatua nyingine kuelekea kule Mungu alikotuumba ndio lake, kwamba mwisho wa nyakati tuwe kama yeye alivyo, yani akijifunua, nasi pia tutachukua mwili wake wa utukufu ili tuwe kama yeye alivyo katika utukufu. Tunaalikwa kila mara tusiwe na hofu tunapoona haya yanatukia katikati yetu. Tuwe imara, tujivike moyo mkuu, japo kwa ubinadamu wetu ni ngumu, kwa sababu ya ubinadamu wetu na kwa sababu ya namna tunavyopendwa tuendelee ukaa na ndugu zetu, lakini Mungu ni faraja tosha ambaye anaweza kututia nguvu, kutuimarisha na kutushika mkono. Na ndiyo maana tumekutanika siku ya leo kwa lengo kubwa kumwomba Mungu atutie nguvu katika kuyapokea haya. Lakini pia tunamwomba Mungu aendelee kuwamiminia baraka hasa familia hii ya David Edward Tarimo ili wawe na ujasiri wa kuyapokea haya. Kibinadamu ni ngumu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kumwomba Mungu atuendelee kutuongezea yale tunayoyahitaji katika familia hii kwa namna tunapomuomba ili liwe lenye amani, na Mungu amuondolee yale madoa madoa kuyafanya hakupata nafasi labda ya kuyaondoa kwa sakramenti ya kanisa, kwa adhimisho la misa takatifu, na muondolee aweze kuondolewa hayo madhaifu ya ubinadamu, hatimaye ashiriki utukufu wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunalo tumaini kwa Kristo kwamba wote ambao Baba alimpa hatampoteza hata mmoja, Bali wote watashiriki utukufu ule alionao. Kwa maana alituaga akisema, naenda kwa Baba niwaandalie makao, ili mimi na mtumishi wangu ndipo atakapokuwapo. Kwa imani hiyo na kwa matumaini hayo, kwa kuwa David alisadiki ubatizo wa Kristo, aliishi na mpaka anaondoka katika uhai huu alikuwa anamtumainia Kristo. Kristo hawezi kumtupa, atamshika mkono. Twende kumuombea, twende kumwomba Mungu. Atakaposhirikisha katika kundi la watakatifu, anakuwa mwombezi wetu sisi sote, anakuwa ni faraja yetu, anakuwa ni kimbilio letu. Mungu aendelee kumtia nguvu na kumuimarisha katika safari yake anapoelekea kwake, ili afike akiwa katika hali ya utakatifu, ajiunge na kundi la watakatifu. Nasi tunaobaki katika uzima huu tusiwe na hofu, tuendelee kutoa nguvu zetu kwa ajili ya kumwombea na kumwomba Mungu aendelee kumshirikisha utukufu wake. Mungu aibariki familia hii, aitie nguvu, aimarishe na hatimaye wawe na nguvu ya kusimama upya, na Mungu mwenyewe anayetoa baraka nyingi na neema tunazozihitaji katika ubinadamu wetu awamiminie baraka mnazozihitaji katika familia yenu. Tumsifu Yesu Kristo.